Hivyo hiyo tangazo liko. Kikosi chetu cha uinjilisti tunakutana pale Emmanuel leo. Amen. Leo niko na ujumbe ambao tunaendelea na ujumbe ambao nilihubiri hapa Sunday. Sunday nilikuwa ninahubiri kuhusu reserving time to draw near to God through prayers. Na leo bado ninaendelea na huo ujumbe, lakini nimeupatia another subtitle ambapo nitasema the importance of putting prayers in your daily program. Hallelujah. Hiyo ni kumaanisha kuweka maombi katika mpangilio wako wa kila siku. Kuweka maombi katika mpangilio wako wa kila siku na Mungu atatubariki. Our key verse is Act chapter 3 verse 1 and 2. Verse 1 and 2. Na ninajua tutaweza kuwekewa pale na tutaweza kuendelea na Mungu atatubariki. Tutaisoma. One day Peter and John were going up to the temple at the time of prayers. Underline that one. At the time of prayers. At 3 in the afternoon. The next verse, verse 2. Now a man who was lame from birth was being carried to the temple gate called Beautiful, where he was put every day to beg from those going into the temple court. When he saw Peter and John about to enter, he asked them money. I think kuna Peter looked straight at him as did John. Then Peter said, "Look at us." So the man gave them his attention, expecting to get something from them. Then Peter said, "Silver and gold I don't have, but what I do have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk." Nataka turudi kwa verse 1. Verse 1. Nataka turudi kwa verse 1. Nimehave kusoma hizo zote hata kama sikuwa nimezipangia kuzisoma, lakini wacha nisome verse 1 kwa sababu hapo ndio nitakawia kidogo. One day Peter and John were going up to the temple at the time of prayers. Nataka tusimamie hapo. Na hata kama hakutawezekana usiondoe nitafurahi. Ninataka kusema hivi, umuhimu wa kuweka maombi katika mpangilio wako wa kila siku. Wakati ambapo unapanga mambo yako ya siku, ni vizuri uweke maombi katika mpango wako wa siku. Pangie maombi. Kwa sababu nimekuja kujua ya kwamba watu wengi huanga hawapangii maombi, na watu wengi katika programu yao ya siku huanga hawaweki maombi. Naweza kuamuka upangie mambo mingi katika siku yako, lakini usahau kuweka maombi katika ile siku. Na mimi nitasema hivi, hiyo kuanguka kwako, your failure starts there. Your failure starts there. That's why the Bible says ya kwamba mujulishe yote na Mungu atakupatia ufanishi. Okay. Mujulishe Mungu mipango yako na Mungu atakupatia what we call the success, ufanishi. So unapopanga mambo katika siku na ukose kuweka maombi katika hiyo siku, Mimi nitakwambia your failure will start there. Actually, unafaa kupanga, lakini maombi ianze. Maombi ianze. Na hata kukiwezekana, kabla hujapanga, anza kuomba. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ujumbe wangu siku ya leo. The importance of putting prayers in your daily program. Wacha iwe ni mtindo wako. Wacha iwe ni tabia yako. Ya kwamba before you do what you do in the course of the day, first of all, umetangulia na kuweka maombi. Put prayers in your daily program. Are we together? Sasa mahali ambapo tumesoma, wameongea vizuri sana ya kwamba Peter na Yohana walikuwa wameenda kanisani, temple. Temple ni mahali pa kuabudu. Na walipokuwa wanaenda pale, walikuwa wanaenda at the time of prayers. Understand that one. They were going at the time of prayers. Hii inatujulisha nini? Ama hii inatufahamisha nini? Hii inatufahamisha ya kwamba there was a set time for prayers in the life of Peter and John. There was a set time. Kulikuwa kuna wakati umewekwa katika maisha ya Petero na Yohana, na huo wakati ulikuwa specifically time for prayers. Time for prayers. Na Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wanaenda maombi, wakaona mtu aliyekuwa kipofu kwa muda, na ule mtu alikuwa anawekwa pale ili aombe pesa. Alikuwa anawekwa pale kwa lango ili aombe pesa. Na walipomuona yeye tu akawa na ile mpango wa kuwaita ili awaombe pesa. Naye Petero akamwangalia kwa jicho kali, akamwambia, sisi fedha na dhahabu hatuna, lakini tutakupa tulicho nacho. Wakamwambia, katika jina la Yesu amuka na uende. Bwana asifiwe. Hii inatujulisha ya kwamba ishara na miujiza hufuata hata wanaoomba. If you want to be a person who can be followed by miracle, signs and miracles, kuwa a prayerful person. Mwanga ninashangaa sana kuona watu wanajaribu kuunda miujiza, fake miracles. Eh? Na unakuta ya kwamba mtu ameng'eng'ana sana atende muujiza. Lakini wacha nikuambie, muujiza hauna urafiki na mtu ambaye sio muombaji. Kama unataka kuwa mtu wa kutenda miujiza na kufuata na miujiza, be a prayerful person. Na njia moja ya kukufanya kuwa muombaji, njia kukufanya kuwa muombaji, narudia, njia moja ya kukufanya kuwa muombaji, in your daily program put prayers. Na kukiwezekana, anza asubuhi ambao tuliona walikuwa waombaji katika Biblia, wengine itaingia. If you want to be a prayer warrior, let me tell you, let me advise you, weka maombi katika siku yako na ukubali kuiweka kabla haijafika, kabla haijaanza, before dawn, weka hapo, weka hapo. Are we together? The importance of putting prayers in your daily program. One, you command that day. You command that day. You speak to that day. Hiyo siku inakusikia. Hiyo siku inakuhisi. Bwana asifiwe. Kuna mtu alisema ya kwamba usikangoje siku ikuambie, wewe iambie kabla haijakuambia. Unajua kama saa hii tumeambiwa na Mama Jennifer ya kwamba kuna binti yao, msichana wao, na mimi namjua, tumelelewa na yeye pale. Namjua Karo, namjua very well.
Sasa siku ilikuwa imembebea kifo. Na by the time ianze, kwa sababu hii kifo ilifanyika pale asubuhi, before siku ianze ndio hiyo kifo imetangulia. Unajua siku, kuna wakati siku huanga inatubebea mabaya. Amen. Kuna wakati siku huanga inatubebea mabaya. Kama juzi nimesikia hata nilitoa machozi. Mimi nakuanga pastor very emotional. Yaani msichana ako kasichana tu kana watch TV, kanasema wanaoandamana waandamane. Na kako pale tu kana watch TV, kanatazama TV. Nayo risasi ndio hiyo, a stray bullet ndio hiyo. Imepenya, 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 imekakuta kakiwatch TV na kukagonga kichwa na kukufa. Bwana asifiwe. Sasa mwingine ako pale kwa gym, fourth floor, anafanya mambo zake. Now a stray bullet ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo imemkuta kama amebeba machuma na kumgonga na kumuangusha. Yaani askari tu anaigiwa na pepo, anakuta kijana akiuza mask na kumgonga risasi na kukufa. Hii ni kumaanisha kuna siku hubeba mabaya. Kuna siku hubeba mabaya. And let me tell you, usigoje haya mabaya imebebwa na siku ikuje into reality, itokee. Speak to that day. Speak to that day. Wacha kugoja siku ikunenee. Wewe inenee kabla haijakunenea. Bwana asifiwe. Wacha kupangwa na siku yako. Panga siku yako. Are we together? Panga siku yako. Wacha kupangwa na yatakayotukia. Wewe yapange. Bwana asifiwe. Kama kuna ya kufunga, yafunge katika realms of the spirit. Kama kuna ya kurelease, kama kuna ya kuachilia, yawachilie in the realms of the spirit. Kama kuna ya kupossess, possess it in the realms of the spirit. Kama kuna ya kubind, bind it in the realms of the spirit when it is still at the morning hours, in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. So plan your day or plan for prayers in your daily program. Hawa watu Peter and John walikuwa wanapangia maombi katika siku yao. Sasa wewe nikuulize, hiyo siku yako unaianzanga aje? Unaishingi katika siku yako namna gani? Unapatanga wakati wa kuomba katika siku yako? Unajua hii ndio imekufanya usiwe muombaji. Ni kwa sababu wewe katika siku yako huanga haupangii maombi. Leo hii nataka nikuzungumzie, nikuambie, anza pangia maombi katika siku yako, na hii itakuletea manufaa makubwa. Kabla sijakupatia manufaa 6 itakayoletwa na kupangia maombi katika siku yako, wacha nikusomee maandiko mengine. In the book of Psalms 55 verse 17. Book of Psalms 55 verse 17. Wacha tusome hiyo. Alafu tena nitakupatia an 6 benefit of planning for prayers in your daily program. Tusome sisi wote pale na Mungu atatubariki. In the evening, morning and noon, I cry out in distress and he hears my voice. Huyu mtu amepanga siku yake ya maombi namna gani? Mara ngapi? Mara ngapi? Hebu tusome sisi wote. Evening, morning and noon. Ambia mwenzako ni kupangia maombi katika siku yetu. Kama asikii mwambie, na ni wewe naambia. Bwana asifiwe. Si unaona wale watu walikuwa waombaji katika Biblia vile walivyokuwa wanapangia maombi. Sasa huyu ni Daudi. Anasema sasa nitakuwa ninaomba jioni, asubuhi na katikati ya siku. Are we together? Bwana asifiwe. Si uniulizie huyo mko na yeye. Na your prayer program, inaitwaje? The prayers program.
Yako inakuanga aje? Ati anakuambianga hata sina. Anakuambia hata sina. Sasa mwambie kutoka siku ya leo anza kupangia maombi katika siku yako kwa jina la Yesu. Sasa huyu ni Daudi, na si mnajua Daudi alikuwa mfalme? Si alikuwa mfalme? Na si mnajua saa zingine wafalme huanga hawapendi maombi? Hata huanga saa zingine wanaiomba, wanaiweka kule nyuma katika programu yao ya siku. Huanga wanaiweka na huko nyuma sana. Lakini Daudi alijua the secret of prayer. Siri ya maombi. Na akasema ya kwamba mimi nitakuwa ninaomba jioni, asubuhi, jioni, acha niipange vizuri hapa. Nitakuwa ninaiomba asubuhi, katikati ya siku na jioni. That is a very nice program. That is a very nice prayer program. Na wewe ninataka leo nikufunze hii. Ukijua umeamuka na umeanza siku na haujapangia maombi katika siku yako, expect failure. Expect to fail. Because prayers is a weapon. Prayers is to help you to attract success in the day. Kama umeanza safari, umeona tu umeanza tu siku, na in your daily program, nowhere we see prayers, expect failure. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Pangia maombi katika siku yako. Weka maombi. Juzi niliguza a certain community ambayo inaombanga daily, not daily, after several hours wanapiga magoti na wanaomba. Hata wakati wao ukifika na wako kwa duka zao na wakati wa kuswali umefika, wanafunganga. Wanakuambia excuse me, wakati wa kuswali umefika. Juzi nimeona mwingine akibeba bunduki wakati wa maandamano, lakini wakati wa kuomba ulipofika aliweka bunduki chini na kupiga magoti. Ni kwa sababu wakati wake wa maombi umefika. Wewe haunanga wakati wa maombi, ndiposa wewe sio muombaji. That is why you are not prayerful person, kwa sababu haujapangia maombi katika siku yako. Katika mchana wako haujapangia maombi. Mungu atusaidie. In the book of Daniel chapter 6 verse 10. Daniel chapter 6 verse 10. Wacha nimalize na hiyo alafu na nikupatie 6 point why it is important to put prayers in your daily program. Daniel, tusome sisi wote pale na Mungu atatubariki. One to go. Now, when Daniel learned that the decrees, tuisome tena, one to go. Now, when Daniel learned that the decrees had been published, he went home to his upstairs rooms where the windows opened toward Jerusalem. Three, tusome sasa hii kwa nguvu, one to go. 3 times a day, he got down on his knees and prayed. Ambie, it's a program for prayers. Alikuwa anaomba mara ngapi? Mara ngapi? Mara tatu. Sasa hii, hebu sikiza hii. Wakati Danieli alipojua ya kwamba sasa imesemekana tumwabudu mfalme, na kumesemekana ya kwamba atakayemwabudu huyu mfalme atawekwa katika ile shimo, the den of lion. Amen. Ukajulikana ya kwamba sasa imedhibitika na hata mfalme amesaini, ametia sahihi, imewekwa vibandiko zimewekwa katika mji ya kwamba mwenye atakayofanya hii atawekwa katika shimo, the den of lion. Na ikajulikana haswa imekuwa republished. Danieli aka come up with a program of prayers.
Akasema ya kwamba daily, kila siku atakuwa anapiga magoti na kuomba mara tatu per day. 3 times per day. Na unajua sheria ilikuwa msiabudu Mungu mwingine, msiabudu Mungu mwingine, ila tu kumwabudu mfalme. Naye Daudi akasema sasa nilikuwa ninaifanya once per day. Hiyo haijaandikwa, ni mimi nimeongezea. Sikuwa ninaifanya vile nitaka kufanya. Aka come up with a program of prayers. Akasema sasa nitakuwa ninaifanya 3 times in a day. Amen. Bwana asifiwe. Hata kama walimshika, walikuwa tu pale kupanga kumshika Danieli. Hata kama walimshika, ukweli ni Danieli alikuwa already na a program of prayers. Na niwaulize jameni, hii mpangilio wa Danieli wa maombi ulimsaidia Danieli ama haukumsaidia? Biblia inasema aje? Ya kwamba walimbeba Danieli na wakapanga kuenda kumweka katika ile shimo, mahali ambapo kulikuwa kumewekwa those lions. Amen. Na wakamweka ndani ili akuliwe. Lakini walipomweka ndani, alikuliwa ama hakukuliwa? Si alikuliwa kweli? Bwana asifiwe. Hata nina ile shiba ni kama ilikuwa na what we call the with the Amen. Hii microphone singetaka kuiweka chini kwa sababu nasikia iko sawa, lakini inakata. Yani you can see someone akiwa amepelekwa pale na amewekwa katika ile shimo mahali ambapo kuna maadui, lakini hakuliwi. Hata ile minyama ni kama imeondolewa the appetite. Imeondolewa nini kuwa na appetite. Haimkuli. Unajua hata hiyo minyama inakuanga na manyoya zingine ambazo zinaweza kuwa kama blanketi. Pengine hata zilitumia hizo manyoya kumfunika Danieli ili asihisi baridi. Na asubuhi yake mfalme ndiye huyo anamuita Danieli, Danieli, Mungu wako amekuokoa kutokana na midomo ya hii minyama. Naye Danieli anamwambia, Mungu wangu amenihurumia mfalme, sijaguzwa. Amen. Bwana asifiwe. The power of prayers. The power of prayers. Niwaambie, mnaona hizo hali saa zingine zinakuanga kali sana, zinakaa kutumeza, zinakaa kuturarua. We can defeat them through the power of prayers. Are we together? Amen. Ingelikuwa Danieli sio muombaji, angelikuwa a meal to those lions. A meal. Na vile wewe unaweza kuwa meal. Boga, chakula kwa hali zingine. Lakini through fighting them, kupitia maombi, sina kukosa na sina kukosea ladha. Sinasema ya kwamba hatuwezi tukamkula yule kwa sababu ni muombaji. Hakuna kuraruliwa kwa waombaji. Hakuna kupigwa, hakuna kumalizwa kwa waombaji. Hata hali ikuje ikiwa zito kama hii ya lion, shiba, ikuje ikiwa zito na nani. Let me tell you, ukiwa a prayerful person, every lion will shut up. Will shut up. Bwana asifiwe. Amen. Learn how to shut up the lion's mouth through prayers. Amen. Learn how to shut up the lion's mouth through prayers. Mimi ni sawa pitia makubwa na mangumu jameni. Yengine ni hapa mtasikia ni kana kwamba hata mtahisi kudodoka chozi. Lakini kwa sababu ya kuwa mimi ni muombaji, nikipiga magoti huanga ninakaa pale mpaka inaniuma. That's why Lion haijapata nafasi ya kunirarua. Hata wewe jameni, usikubali kupatia lion chance to devour you, kukurarua, kwa sababu you are a prayerful person in Jesus' name. Six point, why the importance of putting prayers in your daily program. One, you build a habit of prayers, of praying. You build a habit of praying. Unapoweka maombi katika mpangilio wako wa siku, unajenga tabia ya maombi ndani yako. Wakati kupangia maombi ni kutengeneza tabia ya uombaji katika maishani mwako. Watu wengi sio waombaji kwa sababu huanga hawapangii maombi katika siku yao. Hiyo ndio imekufanya kutokuwa muombaji. The reason is why you are not prayerful is because you don't plan for prayers in your daily program. Ebu kesho sema kesho yako ama leo useme ya kwamba kutoka nitoke kwa hii kanisa before nilale nitakuwa nimeomba mara mbili. Na utaona utakuwa umeomba mara mbili kwa sababu umepangia. Kesho yako ikifika, sema before nianze biashara, before niende kazini, nitakuwa nimeomba, saa 7 nitakuwa nimeomba, jioni nitaomba. Na utaona utafanya hivyo. The reason why haufanyagi hivyo ni kwa sababu haupangangi. Kutopanga ni kutokuwa muombaji. Kuna mtu mmoja alisema ya kwamba lack of planning is planning to fail. Now kutopanga maombi ni kutofanyika muombaji. Ndiposa ninasema ya kwamba ukipangia maombi you will develop a habit of praying. Wewe sio muombaji kwa sababu hupangiangi kuomba. Now anza kuombea, anza kupangia maombi katika siku yako and automatically you will become a prayerful person. Nĩtũraiguithania? Are we together? Bwana asifiwe. Mumeelewa hiyo? Another point. Your prayers will become part of your daily, okay. Prayers will become part of your daily activities. Ukiwa muombaji, ukiwa mtu wa kuombea wa kupangia maombi, maombi itafanyika sehemu ya shughuli zako. Maombi itafanyika sehemu ya shughuli zako. Leo nilikuwa niende Nairobi, leo nilikuwa niende nikamuone mtu fulani, leo nilikuwa niende sokoni, leo nilikuwa nifanye hii, na leo nilikuwa niombe. Kwa hivyo ukipangia maombi katika siku yako, unafanya maombi kuwa sehemu moja ya shughuli zako za kila siku. Una include prayers in your daily activities. Yaani kama leo ulikuwa uende Nairobi, utoke Nairobi uende Ukambani, utoke Ukambani uende Nyeri, utoke hapo ufanye hii, alafu tena katika hiyo program kuna vile umeweka na nilikuwa niombe. So you include prayer in your daily activities. Bwana asifiwe. Plan for your daily prayers. Pangia maombi katika siku yako. Pangia maombi katika jina la Yesu. Another point ninapomalizia ni ya kwamba it will turn you into a mighty prayer warriors. Kupangia maombi katika siku yako kutakufanya muombaji. Kutakufanya muombaji, mighty prayer warriors. Prayer warriors ni wale ambao hupigania kitu. So unapopangia maombi katika siku yako na kusema ya kwamba during my day I will pray, this one, that one will turn you to a mighty prayer warriors. Itakufanya muombaji. Itakufanya muombaji. Kama vile tumesoma in the book of Acts, tumesikia ya kwamba Petero na Yohana walikuwa wanaenda katika kanisani katika wakati wa maombi. This means Those people were prayer warriors. Were prayer warriors. Na sababu ambayo iliwafanya kuwa prayer warriors ni kwa sababu katika siku yao, katika shughuli ya siku yao, walikuwa wameinclude time for prayers. Time for prayers. The reason why you are not prayer warrior, we ndũrĩ mũhoi. The reason why you are not a prayer warrior is because in your daily program you don't include prayers. You don't include prayers. Kama unataka kuwa a mighty prayer warriors in your daily program, include prayers. Include prayers. Amen. Bwana asifiwe. Daudi anasema ya kwamba mimi nitaomba asubuhi, nitaomba katikati ya siku na nitaomba jioni. Huyu ni mtu ame include prayers in his daily program. In his daily program, he has included prayers. Bwana asifiwe. No matter people fails in the course of the day. Wana fail tu, unakuta ya kwamba hiyo siku imekuwa baya kwako. Ni kwa sababu ile kitu ingekufanya usucceed, ufaulu katika siku, haukukiweka katika mpangilio wako wa siku. Haukukiweka. Sasa unakuta ya kwamba ile siku imekuwa baya sana kwako. Imekuletea mabaya. Ni kwa sababu ile sababu ingekuwezesha kupigana na hayo mabaya haukuiweka katika mpangilio wako wa siku. Ambia mwenzako, ongeza maombi katika mpangilio wako wa siku. Are we together? Nione kama tutasikizana katika jina la Yesu. Unajua huanga ninahurumia watu sana. Wakati ambapo umeamka asubuhi na kugonga kaburaketi ka na kamguu ka left ta, na kuanza kusema ya kwamba hey, nimechelewa, kwa nini hamkuniamsha? Na kuanza shughuli ni kuingia kwa bafu, ni kutoka kwa bafu, kama ni msichana ni kujipondoa, kujipakapaka hivi, zui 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 kwa huku, alafu tena kuchukua bag hivi hivi hivi, alafu tena kukanyaga marefu marefu, kukanyaga marefu marefu. Hakuna mahali umeomba na hakuna mahali umesema ya kwamba nitaomba. Let me, where are you going? Si ni heri hata uchelewe ukisema ya kwamba let me have just only 2 minutes to kneel down for prayers. Unaona mtu ameokoka, lakini huyo mtu the last time aliomba ilikuwa ni Jumapili kama hii. Nao anakuanga rutini yake ya maombi inakuanga ni after 7 days, ni kama dose after 7 days. Na uko pale paa, ni kwa nini Mungu umeniondokea? Ni kwa nini Mungu unanichukia? Ni kwa nini Mungu haunipendi? You man, let me ask you. Sasa ni nani hampendi mwingine hapa? Ni wewe upendi Mungu ama ni Mungu hakupendi? Kwa sababu wewe umemkaa Mungu, unampatianga one dose after 7 days. And yes, you are there ukisema ya kwamba mimi ni muokovu. A muokovu without prayers, that is a weak Christian. Muokovu bila maombi ni muokovu mnyonge katika kiroho. Kama unataka kuwa muombaji kamili, one strategy on how to become a prayer warrior, include prayers in your daily activities. Are we together? Bwana asifiwe. Na ukitaka vizuri, atatenga wakati. Tenga wakati. Na useme ya kwamba saa 12 itanikuta kwa magoti. Saa 12 ya asubuhi itanikuta kwa magoti. Na useme nikipatiwa ruhusa na muhindi ama na tajiri wangu niende lunch 15 minutes nitaspend kwa magoti. Let it be known. Iweke kwa mpangilio. Seme ya kwamba nikitoka kazini kabla nifike kwa nyumba dakika 5 nitaenda kwa malango ya kanisa na nitapiga magoti for 5 minutes alafu tena niende nyumbani. That is a daily program, daily prayer program. May it happen to you in the name of Jesus. Sasa sisi tuko pale pa, nimetokea kazini, nimechoka haki. Oye, nimechoka. Hata ebu check vile niko na fumbi. Hata sijui kama nikifika kwanza nitararara after na nipate nitararara after na niamke kupika. Let me tell you, ukiwa na hiyo fumbi, Kwanza usitamani kuingia kwako. Kwanza tamani kuingia kwa malango, kwa milango ya kanisa. No, kuna funjo, bisha na funjo. Ukisema I want to spend 10 minutes here, then I go home. Ambia mwenzako program for daily prayers. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Are we together? Are we together? Are we together? One benefit ya kufanya hii itakufanya prayer warrior. Muombaji. Muombaji. Hii itakufanya muombaji. Ukisema ya kwamba before jioni ifike nitaomba mara nne. Mara nne kwa hii siku. That one, it will make you a prayer warrior. A prayer, mtu wa kuomba, muombaji, a prayerful person. In Jesus' mighty name. Hiyo ingine sio ya mwisho, niko na zingine kama mbili. Hiyo ingine, your prayer life will grow. Your prayer life will grow. Nakaribiana na hiyo ingine. Ukiwa mtu wa kupangia maombi katika siku yako, hii italea. It will nurture your prayer life. It will nurture your prayer life. Sijui kama ninawaambianga mara mingi, na hii inajulikana kwangu. Nikiamka asubuhi na sikupata wakati wa kuomba during the night, kwa sababu usiku huwaga ninaamuka immediately, nikikosa ka usingizi huwaga ninahesabu is a golden opportunity. Unajua wewe ukikosa ka usingizi unasemanga setani ashindwe. Eh? Lakini kwangu kikosa usingizi huwaga nina itam as if is a golden opportunity. Huwaga ninaamuka like not less than 3 hours. Hata huwaga ninaigawa. Ninasema 1 hour for prayers, 1 hour for studying the Bible, another 1 hour for prayers. Then ninarudi kwa usingizi kama saa hiyo ninajua nimewin. Nikishindwa na kuamka katikati ya siku, huanga ninakuja hapa, Aaron can bear me witness, for 30. Hapa ninakujanga for 30. Na nikichelewa 5 unanikutanga kama nimepiga magoti hapa. Sasa wewe hebu jione. Na uko pale pa, why am I failing in life? You are failing because you are not a prayer warrior. And the reason why you are not a prayer warrior is because you are not planning for prayers in the course of your daily activities. Kuri andũ maraigua ta itarĩ ũndũ ndĩraiga. Kuna mtu anasikia kama ninasema kitu? Hebu nione kama kuna mtu anasikia kama ninasema kitu. Kuna mtu siku ya leo anaanza kupangia maombi na kusema ya kwamba nimeweka maombi katika mpangilio wangu wa siku. Nione hii kwa jina la Yesu. Thank you, God bless you. Ya mwisho, this will deepen your relationship with God. Hii itafanya uhusiano wako na Mungu kuwa imara. Kwa sababu mwenye maombi na Mungu ni marafiki. Muombaji na Mungu wako na uhusiano mwema. There is no way unaweza ukasema ya kwamba uhusiano wangu na Mungu ni imara na wewe sio muombaji. Mimi sijawahi ona. Wale watu wote walikuwa na uhusiano mwema na Mungu, they were prayerful people. They were prayerful people. Hebu muone mtu kama Joshua anasema ya kwamba from today we will know the true God. Hebu mrudi nyuma uone his prayer life. Hebu muone Elijah mwenye alifanya mambo, mwenye aliua watu, mwenye miujiza yote. Hebu muangalie uone his prayer life. Yule mzee aliishi kwa mlima Karmeli akiomba. Hebu muone Yesu mwana wa Mungu ambaye tunamuiga. Muone Yesu mwana wa Mungu ambaye tunamuiga. Hebu tazama his prayer life. Biblia inasema ya kwamba Kulipokuwa asubuhi, kungali kuna giza, Yesu akatoka kwa nyumba na akaenda kuomba. Amen. Jesus was a prayerful person. Hata kuna wakati alipokuwa anagoja usiku uingie, anahepa wanafunzi wake na kupanda katika mlima wa Msaituni kulala huko kama anaomba, because he was a prayerful person. Sasa leo nataka nikuambie, hakuna mtu ambaye ako na ushirika imara na Mungu na yeye sio muombaji. Nionyeshe mmoja kwa Biblia. Nionyeshe mmoja. Nionyeshe mmoja in the Bible ambaye alikuwa na uhusiano imara na Mungu akakuwa yeye sio muombaji. Labda tutaanza na wewe. Muombaji. Lazima uwe muombaji. Nilipokuwa ninaanza huu ujumbe, niliwasomea mahali how to be near to God. Kuna wakati niliwasomea hiyo maandiko, how to be near to God, na tukasikia ya kwamba God is near to those who call upon him. That is prayers. That is prayers. If you want to have an intimacy with God, kama ungetaka kuwa na ushirika imara na Mungu, develop this culture of becoming a prayerful person. Are we together? Kama umesikia kitu nione kwa mkono wako in the name of Jesus Christ. Ninapomalizia niongeleshe washirika wangu, kwa sababu hiyo nilikuwa naongelesha watu wengi. Tuko kwa online. Watu wa Mungu, acheni tufanye kanisa la waombaji. Kanisa la waombaji. Yesu alipoingia kanisani akakuta biashara zikiendelea kule, aliwafurusha na akasema ya kwamba kweni hamjui ya kwamba nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya maombi, mahali pa maombi. Siku ya leo nawaombea kwa unyenyekevu ya kwamba Mungu awafanye waombaji ili tufanye hili kanisa mahali pa maombi, place of prayers, in the name of Jesus Christ. Kanisa la Mungu, watu wapokee neema ya maombi. Katika nyumbani mwako upokee neema ya maombi. Kazini unapofanya kazi unakumbuka ya kwamba unafaa kuomba. Hata ukiwa kazini unaomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hata wakati ambapo mambo ni magumu. Unajua kuna wakati watu wanasemanga ya kwamba during the time of challenges is an excuse for not praying. Eh? Unajua watu wanasemanga hivyo kwa sababu mimi nikiwa katika gumu huanga siwezagi kuomba. Let me tell you, hiyo sio sababu. Danieli aliomba hata kulipokuwa na magumu, hata kuliposemekana ya kwamba atawekwa katika the den of lion, alisema sasa nitaongezea maombi. Sasa sisi tunasemanga ya kwamba kwa sababu ninapitia katika changamoto za maisha, that is enough reason not to pray. Let me tell you, hiyo sio sababu ya kukufanya usiwe muombaji. La mwisho, huwa na shughuli mingi katika siku yako is not an excuse not to pray. Usikawahi sema ya kwamba the reason why I'm not praying is because I had a lot. Siku yangu ilikuwa na mambo mingi. Hiyo sio sababu ya kukufanya usiwe muombaji. Hiyo sio sababu. Wacha nikuambie, walipokuwa wanaomba, sio hawakuwa wanaomba kwa sababu walikuwa very idle. Prayers are not meant for idle people. Maombi haijapangiwa wale watu ambao ni very idle. Prayers imepangiwa watu wa Mungu. So usipatiane visababu ya kwamba the reason why I'm not prayerful ni kwa sababu ninakuanga very busy. Yesu alikuwa very busy. Siku yake ilikuwa very busy. Alikuwa anaenda kuhubiri, kufunza. Alikuwa anaenda kutoa mapepo. But alikuwa anapata nafasi ya kuomba. So being busy or having a busy schedule is not a reason of not praying. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Tusimame juu kwa miguu yetu kwa jina la Yesu. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni mwangu. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni kwa wema wako Bwana, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako Bwana moyoni mwangu, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako Bwana moyo nisiwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe moyoni mwangu, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe. Sijui kama unajua ya kwamba kuna mambo mingi haujamiliki kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho haujaamurisha yale mambo, haujayaamurisha. Unajua kuna mambo mengi sana ambayo haijakutendekea kwa sababu wewe sio muombaji. Sijui kama unakumbuka ya kwamba kuna mambo sisi hupokea wakati ambapo tunapoomba. Sijui kama unakumbuka ya kwamba kuna milango ambayo hufunguka ukiomba. Sijui kama unakumbuka ya kwamba kuna mambo huyeyuka wakati ambapo tunaomba. Sijui kama unajua ya kwamba kuna opportunities ambazo hutufuata tukiomba. Sijui kama unajua ya kwamba kuna vita hupiganwa wakati ambapo tunaomba. Sijui kama unajua ya kwamba kuna mema hutendeka wakati ambapo tunaomba. Sijui kama unajua ya kwamba kuna kumsongea Mungu wakati ambapo tunaomba. Sijui kama unajua ya kwamba ni a big loss, ni hasara kubwa sana kutokuwa wewe muombaji. Mambo mingi sana shetani ameteka advantage katika maisha yako kwa kutoomba. Nataka uchukue nafasi hii umwambie Mungu, nifanye muombaji. Make me to be a prayer warrior in the name of Jesus Christ. Na nataka uifanye kama ni dhambi umefanya kutokuwa muombaji. Nataka uifanye kama ni dhambi. Uambie jua makosa. Nimejua mahali ambapo nimefail in my life is because I'm not a prayerful person. Nataka useme, umwambie Mungu, nimejua ya kwamba sio ati umekataa kufungua milango, ni mimi nimezuia kwa kutoomba kwangu. Ambia Mungu, nimejua ya kwamba sio ati umekataa kunibariki, lakini kwa kutoomba kwangu baraka zimekawia. Just go before the Lord. Tunapoimba hii wimbo, oh God, ambia, tunapoimba hii wimbo, just go before God. Mwambie Mungu, Mungu nifanye kuwa muombaji. Help me Jehovah God to be a prayerful person. Ambia Mungu ya kwamba niwezeshe kuweka maombi katika mpangilio wangu wa siku katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ.
Kuabudu na
Oh, sharabarabayantaraраbosh. Thank you, Jesus. We give all the glory. We give all glory, all.
unastahili kuabudu, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili tunakuabudu, unastahili,
We give all the glory. We give all the glory, Jesus. Sharabarabayantarabagante. Ribigindiriba. Shadabadarabayante ribiginda. Thank you. Imba huo wimbo kama unamaanisha. Imba kama unamaanisha. Jaribu kupigana na uzembe.
unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili tunakuabudu Bwana,
Jaribu kupigana na uzembe wowote. Any heaviness, any spiritual heaviness, come down, come down in Jesus' mighty name. Any spiritual dryness, sharaba yanterebegindarabosh, rimashaka baba baba baba, in the name of Jesus Christ, we give all the glory in the name of Jesus.
unastahili unastahili tunakuabudu,
Unastahili kuabudiwa, Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana wa majeshi,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
tunakuabudu.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Enda mbele za Mungu sasa. Ambia Mungu, nimejua shetani amechukua all the advantage kwa kutokuwa mimi ni muombaji. Ambia Mungu sasa, kutoka siku ya leo, I have baptized myself with the spirit of prayers in the name of Jesus. Fungua mdomo, fungua tu mdomo, fungua mdomo.
Yale yote ambayo
Ungejua vile shetani amepanga kinyume na wewe, ungeomba ukilia. Ungejua ile silaha shetani ameinua kinyume na maisha yako, ungeomba tu.
uniwezeshe nifanyike muombaji katika Bwana, nifanyike muombaji
Haugesukumwa kuomba, haugesukumwa, ungeomba. Ungejua vile inavyofanyika wakati ambapo unaomba, ungeomba, ungeomba bila kusukumwa.
wangu, naomba uwezo
Omba sasa, ombea maisha yako ya maombi, ombea biashara zako, ombea kazi yako, ombea kutoka kwako na kurudi kwako katika jina la Yesu.
Yesu Kristo katika jina la Yesu, naombea familia yangu, mfalme wa mbinguni, naikabidhi mikononi mwako,
Pray, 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 pray in the name of Jesus.
inawezekana yote
Sharabarabayantarabayanterebegendarababoza.
inawezekana kwa
Remashakababoyanterebegendarababoza Remasheketebegendaraboria.
njia ya maombi. Nimekuletea yangu mikononi, nakuletea my business, Almighty Father,
Remashantarabaganderebegenda. Remashakabababozayante.
kazi ya mikono yangu Almighty Father, naomba ukabariki
Remasherebegendarababoriande. Remashakamayantarabagande. Kutoka siku ya leo Bwana, mimi ni muombaji katika ulimwengu wa kiroho. Mimi ni muombaji.
Almighty God, make me a prayer warrior in the mighty name of Jesus.
Macho yangu itafanyika kizima mahali pa kudondokwa na machozi na kuomba katika jina la Yesu.
Dear Lord, make me a prayer warrior, dear Father.
Nimejijaza na roho ya maombi.
I that because you have
Asubuhi nitakuwa ninaomba, katikati ya siku nitakuwa ninaomba, jioni nitakuwa ninaomba, katikati ya usiku nitakuwa naamuka na kuomba katika jina la Yesu.
that's dear Lord. Given me this
Nimejifanya kuwa muombaji.
to hear your word, oh God,
I have baptized myself with the spirit of prayer in the name of Jesus Christ.
honor your word, Almighty Naomba uniwezeshe kutii neno lako,
Ulimi wangu utakuwa wa kuomba, macho yangu itakuwa na dondoko na machozi wakati wa maombi katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ.
Maombi yako yako inibebe
Nimeamurisha roho ya kupenda maombi katika maishani mwangu. Nimeiamurisha siku ya leo in the name of Jesus Christ, for the glory and honor of your name.
na ondoa udhaifu ndani yangu, na ondoa uvivu na udhaifu ndani yangu
Hata kanisa hili Bwana tumelifanya kanisa la maombi katika jina la Yesu. Wa sauti za uombezi zitakuwa zinasikika mchana, asubuhi na mchana, hata jioni Bwana, hata usiku Bwana, sauti za uombaji zitakuwa zinasikika katika nyumba hii katika jina la Yesu. Oh God, we give all the glory, we give all the glory, we give all the glory, Lord, in the mighty name of Jesus. Tutasimama katika pengo, tutakuwa watu wa kusimama katika pengo katika jamii zetu Bwana, tutasimama katika pengo kupitia maombi. Katika biashara zetu Bwana, tutasimama katika pengo. Katika nchi yetu Bwana, tutasimama katika pengo. Katika maeneo haya Bwana, sisi kama wana Mountain Movers tutasimama katika pengo kupitia maombi katika jina la Yesu. Oh God, we give all the glory. Kanisa lako halitaanguka. Be our God, department hazitaanguka katika jina la Yesu. Tutasimama katika pengo, tutasimama katika pengo, tutasimama katika pengo. Tutafanyika Bwana kuwa waombaji, tutaombea nchi yetu, tutaombea taifa letu katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Bwana, tuwezeshe ku develop the habit of prayer in our life in the name of Jesus. Tuwezeshe Bwana kuweka prayers in our daily program in the name of Jesus, because you are the Lord, because you are the King. In the name of Jesus, we thank you, King of Glory. Thank you, mighty God.
Asante kwa wema wako, fadhili zako, nashukuru.
Nataka niombee huyo mmoja ambaye anataka kuokoka. Huyo mmoja ambaye angetaka kuokoka. Uko miongoni mwetu na ungetaka kusema no to hell. No to hell. Avoid hell. Avoid second death. Avoid to remain forever separated with your mate.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Sharabosh. Sharabosh.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo.
Rima mama mama ya. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza kuokoa.
Thank you.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Oh, damu ya Yesu iliyomwagika,
Thank you, Jesus. Kama unajua wewe ni mtu wa kwenda kanisa na hakuna siku sawa sema yes to Christ. Hauna spiritual birthday. Hakuna wakati ulisema yes to Christ. Lakini uliunganika na watu wa Mungu na ukaonekana kama wewe umeokoka. Na hakuna siku sawa yes, sema yes to Christ. Make today to be your spiritual birthday. Let today be your spiritual birthday. Come here in front na tutakuombea. Thank you, Jesus.
damu ya Yesu iliyomwagika yaweza kuokoa.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Oh, damu ya Yesu iliyomwagika yabeba dhambi zetu.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Fear not.
Oh, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Usiogope. Usiaibike. Say no to hell. Say no to second death.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Come. I want to pray for you. I want to connect you with your maker.
Oh, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza kunenea.
Sharabo, shantarabababo.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Baba Mungu, kwa jina la Yesu tusema ni asanti kwa ajili ya kutubariki na ibada ya kufana. Ni asanti Bwana kwa ajili ya kutubariki na uwepo wako. Ni asanti Bwana kwa ajili ya yote ambayo Mungu umetuwezesha kufanya na kutekeleza katikati ibada hii. Bwana, tunapoondoka tuomba baraka zako juu ya kila mmoja. Utubariki Bwana kwa jina la Yesu. Pia Bwana ubariki kanisa hili na roho ya kupenda maombi. Grace for prayers. Let this church be a prayerful church where the voices of prayers will be heard by many people. Let them have that thirsty for prayers. Even at time, Jehovah God, I pray that you may wake them up in the midst of night. Jehovah, prayers. Let them, Jehovah God, have the grace to devote themselves in prayers. In the name of Jesus Christ. Grace to separate themselves into a solitary places for prayers, oh God. I want to turn this church into a prayerful church. Into a prayerful church. Prayers, spirit to love prayers. Come down. Rest to your people. Rest to your people. Let them, Jehovah God, start feeling a feeling of thirstiness for prayers.
In the name of Jesus. How will it be, oh God, if I can lead a church that is not prayerful? How will it be? It will be like pushing a vehicle without heels, without tires. King of glory, I pray in the name of Jesus, so that this church may have a smoothness. Jehovah God, I pray that you may make this church a prayer church, so that it may work smoothly in the name of Jesus Christ. Thank you, King of Glory. Twakuabudu Yesu. Twakuabudu Yesu. Twakuabudu Yesu. Twakuabudu Yesu. Pia Bwana, nimewaombea neema ya kuhudhuria mkesha. Hatutaweza Bwana kuwahimiza kama Roho Mtakatifu hautaingilia kati. Wacha iingie ndani yao ya kwamba Bwana, huo mkesha wa kukuabudu ijulikane na ifahamike ya kwamba ni wewe umeitana, ili hawa watu wafanyike kuwa waombaji. Thank you Jesus. Asante Yesu. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Pigia Yesu makofi mazuri in Jesus mighty name.